Kwa kweli kwa msimu huu mpya ni shukuru, tunaletewa watumishi, tunaongezewa watumishi wawili wa forodha, na nadhani wataimarisha nguvu zaidi katika kuhakikisha kwamba wanafanya patrol za kutosha, hata kama hatutawakamata, lakini warau wale ambao walikuwa wanashawishika kuingia basi wanaweza wakaona kwamba kuna jicho la ziada limeongezeka. Tuna watumishi kama wawili hivi wataongezeka upande wa forodha, lakini tumedhamiria kutoa gari ambalo litakuwa lipo kwa ajili ya shughuli hizo za kuhakikisha kwamba mpaka wetu hauingiliwi na magendo. Kwa hiyo tunaendelea na patrol za kawaida, lakini vile vile tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi wa mipakani kuona madhara ya kuruhusu magendo yaingie nchini. Mali zote zinazoingia nchini bila kupitia mipaka halali ni hatari kwa afya ya wananchi. Kuna mwaka juzi ule tuliweza kukamata hizi pombe kali. Tulipokwenda kuzichunguza kwenye maabara yetu, ilionekana hazina viwango vya kufaa kutumika ndani ya nchi. Kwa hiyo ilibidi ziharibiwe. Sasa kama zingepenya, ndio maana unashangaa watu wanaanza kupata vichaa, wengine wanaishiwa hiki na nini, lakini kwa sababu vitu vimepita nje. Lakini tumewahi kuingizwa mali nchini ambayo ime-expire, imeisha muda wake. Yote ni kwa sababu ya magendo. Lakini mali, bidhaa zikipita kwenye vituo vilivyoidhinishwa, maanake zinakaguliwa na taasisi mbalimbali kuhakikisha kwamba zinafaa kuingia nchini na kutumika. Kwa hiyo ni waase tu watu waendelee kufuata sheria, na sisi tutaendelea kutoa elimu kuhakikisha kwamba wananchi walioko mitaani wanaelewa umuhimu wa kununua bidhaa ambazo zimehakikiwa na vyombo husika na zinafaa kutumika ndani ya nchi. Sasa hivi kwa wale ambao tunatumia simu zetu hizi wanaita simu janja, unaweza tu ka download. Kuna mfumo wetu ambao unatumika kuhakiki stamp hizo, unaitwa Hakiki Stamp. Una download kwenye simu yako. Kwa hiyo kabla ya kufunguliwa kinywaji, unachofanya ni kuscan ile stamp, itakwambia kwamba hii stamp ni halali au sio halali. Na epuka kupata, ukiona stamp inasema sio halali, basi unajiepusha tu kutumia hicho kinywaji au bidhaa yoyote ile ambayo inabandikwa stamp, na ikihakikiwa hapa kaonekana kwamba sio halali, basi una nani, nadhani unayo hiyo, unatakiwa ukienda kwenye Google Play pale ukitafuta Hakiki Stamp inatoka pale, una download unapata version current kabisa. Basi hiyo ndio ya kujiokoa na vitu kama hivyo. Una hakiki pale, unaiscan, unaona kitu gani kilichoko pale. Kama ikionekana ni genuine itakwambia hii stamp iko sawa sawa, basi unajua ilipita katika utaratibu wa kwetu ambao tunasema sasa hii mali iko sahihi, kwa sababu mali zote zinazozalishwa viwandani zinahakikiwa na TBS, na hatuwezi kukusanya kodi sehemu ambayo sisi hatujahakikiwa. Sheria ni kali, ni kuanzia faini isiyopungua milioni 5 na isiyozidi milioni 20 kwa kila kosa utakalokutwa umekiuka. Kwa hiyo faini ni kali, lakini unaweza ukafungwa kwa muda wa miaka isiyopungua 5. Kwa hiyo ni wasihi tu watu waendelee kutumia stamp zilizoidhinishwa na kuweka kwenye kiwanda, yani kwa kuzibandika kwenye bidhaa ambazo zimehakikiwa.